Tunakwama wapi?
Kwanza labda tu Kitanzania tunasema kwanza tunatoa pole. Kwa Watanzania wote ni ndugu. Tunatoa pole sana kwa waathirika wote ambao wamepata haya majanga ya kuunguliwa na hasa masoko. Katika masoko mbalimbali tuliona ile la Kariakoo, tukaja masoko mengine ya Machinga, leo tumesikia Mbagala na sehemu zingine. Kwa tunawapa pole sana kwa hizo ajali. Ukisema tumekwama wapi, labda mimi nijibu tu kwamba sisi kama taasisi kwanza tunashukuru serikali pamoja na vyombo mbalimbali vinavyohusika, wamekuwa wakifanya jitihada kubwa kuwasaidia hawa ambao hao wahanga. Lakini sisi kama taasisi pia tumesajiliwa na tuna wajibu wa kutoa ushauri, aidha hata kufanya shughuli ambazo ni shirikishi kwa ajili ya kuwasaidia hao wenye masoko. Sisi kama taasisi SUKOS Cover Foundation, kazi yetu ni usimamizi wa maafa na majanga. Na tunachoweza kusema sasa hivi ni kwamba tunapokwama ni elimu. Ule uelewa hautoshi kuhusu namna ya kuzuia maafa au majanga yanayotokana na kuungua masoko na kadhalika. Na hii elimu haiwezi ikajitokeza tu bila watu kupewa. Na ndio maana nasema sasa hivi hapa leo nimekuja kusema kwamba tuko tayari sisi kama SUKOS kushirikiana na uongozi wa masoko mbalimbali, yale ambayo yamepata madhara na yale ambayo hayajapata madhara, ili waweze kupata elimu ya kutosha namna gani kabla moto hujatokea, tahadhari gani ambazo zinatakiwa zichukuliwe. Na kama moto huo ukitokea, labda mara nyingi moto unatokea kidogo kwanza, ni hatua gani za haraka zichukuliwe ili moto ule usienee maeneo mengine mengi ambayo wakati mwingine inakuwa ni soko zima, hata nje ya soko. Hivyo vitu vinawezekana. Lakini vile vile inatakiwa elimu ambayo ni ya kawaida sana, kwamba watu waelewe kabisa kwamba kwa mfano sokoni, wale wanaounguliwa wanajua sababu iliyotokea. Kwa mfano katika soko ukianza kunyoosha pasi ukaacha, ukaanza kutumia mshumaa, labda umeme umekatika, unajua kabisa unaweza ukasahau ule mshumaa ukaungua. Labda unachemsha maharage, unasema haya ni magumu sana haya, wacha yachemke mpaka asubuhi. Au mtu mwingine anachukua takataka zimemwagwa pale, anachukua kiberiti anawasha afu anaondoka. Sasa vitu kama vile na vyanzo vingine ambavyo havina tahadhari yoyote ndivyo vinavyosababisha mioto hiyo kutokea. Na wakati wa usiku kwa mfano, inatakiwa kuwe na watu wenye uelewa kwamba je, moto ukitokea tufanye nini? Kwa maana kwamba usiku watu wengi wafanyabiashara wale wanakuwa wameondoka, wameenda nyumbani. Wanaobaki pale ni walinzi au watu wachache wanaolala pale. Hasa wale ni vizuri wakapewa sasa mafunzo kwamba je, moto ukitokea unafanyaje? Pia sio mafunzo tu, kuna vifaa vya kuzimia moto, kwa sababu unaweza kupata mafunzo lakini huna vifaa. Kuna vifaa kama zile fire extinguisher za aina mbalimbali. Sasa hiyo ni ndefu sana, inabidi iwe, ndio maana tukasema kwamba tunataka tushirikiane sasa na wale wenye masoko. Wale wenye masoko ni watu ambao wana michango yao, wana fedha zao. Hata ukiwaambia kununua hizo fire extinguisher na vitu vingine watanunua, ili mradi kwanza wapate elimu kwamba kuna umuhimu, na pia wafikirie kwamba swala la moto si la serikali, swala la moto ni lao. Wewe ndio unayeunguliwa, ni kama nyumbani kwako unaweka grili, si unaweka nini, madirisha. Ukijenga nyumba huwezi kusema serikali italinda, tunaacha milango wazi. Kwa hiyo hata katika masoko, licha ya jitihada za serikali kufanya hivyo, lakini wewe mwenyewe ndio mlinzi wa kwanza katika soko hilo, unaona, au jengo lolote kama hili hapa. Kwa hiyo tunachotaka kusema sisi ni kwamba tuko tayari kusaidiana na viongozi wote wa soko. Na hili swala ni rahisi tu, ni swala shirikishi. Hawa watu washirikishwe, wa own, wazungu wanasema ku own, yani unaliona kama ni swala lako wewe mwenyewe. Kama nani idara ya zimamoto na uokoaji inapokuja, kwanza wakute watu wanauelewa. Wasifike pale wakakuta watu wanasema mmechelewa, wanaotupia mawe au wanawazomea. Sasa hapo haisaidii chochote.
Saidi, SUKOS Cover Foundation ipo muda mrefu sasa. Mpaka sasa mmeshaanza jitihada zozote za kuwafikia Kwa kuwapa elimu na mmefanikiwa kiasi gani?
Kwa mfano sasa hivi tuna mradi unaoendelea kwa miaka 3. Huu mradi ni wa, unajua mwaka juzi ile ilianguka sisi hatufanyi mambo ya moto tu, sio moto peke yake, hata majanga mengine kama vile ajali za katika maji. Kwa mfano tuna mradi katika ziwa Victoria, hasa eneo la Ukerewe ilipokuwa imezama ile meli MV Nyerere.
Nyerere.
Watu walikufa wengi na nini. Sisi tulipata uchungu sana, tukaenda kule. Lakini tulishirikiana na watu wa Vodacom Foundation. Tumeenda kule tukafanya kazi kubwa sana. Kulikuwa na wanafunzi ambao walikuwa wanatoka shule, kwa mfano, kila siku lazima waje na mtumbwi kuja shuleni. Tumesema hapana. Kwa hiyo lakini tumewapa zile life jackets, vitu mbalimbali. Ni issue kubwa tumefanya, kitu ya mamilioni ya pesa. Kwa hiyo hata hii ya masoko unaweza kuwa ni mradi ambao unaweza ukajitegemea sasa, kwamba tushirikiane na watu wa masoko tuweze kufanya kazi hiyo. Pia tutashirikiana na kamati za maafa za mikoa zipo. Tunaweza tukashirikiana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Tukafanya kitu ambacho kina uzito, yani ambacho ni cha kudumu. Kisiwe ni cha haraka haraka kama moto ukitokea watu wanasema imetokea hivi hivi, ikishakwisha watu wanasahau. Sasa ukisahau moto mwingine tena utazuka. Sasa mtakuwa mnakumbushwa, lakini ukiona jambo linatokea linarudia mara kwa mara, ina maana kwamba halijapata dawa. Lakini sisi tunaahidi kwamba tukiweza kushirikishwa kikamilifu na tuko tayari kushirikiana na watu wa masoko, hiyo kazi tutaifanya. Na sio masoko tu, hata kuna sehemu zingine zina hatari zinazofanana na masoko. Zote hizo sisi tuko tayari kushirikiana nao.
Mmewasiliana na jeshi la zimamoto hapa nchini kuona namna mtashirikiana kwa pamoja pengine kwenye kutoa elimu na kufanikisha hili?
Kwanza wale ni huwa tunatoa kwa mfano mafunzo katika shule za msingi au shule za sekondari. Huwa tunatoa mafunzo namna ya kuzima moto. Sasa wale watu wa fire na nini, watu wa zimamoto na uokoaji ni wadau wetu wa kawaida. Hata kama kuna jambo lolote la kusaidiana huwa tunasaidiana. Hao ni wadau wetu wa kila wakati. Lakini leo hii pamoja hata kama sisi na ofisi ya mkuu wa mkoa, watu wa zimamoto tukawa tunauelewa pamoja, kama wananchi wenyewe, wadau wenyewe hawana taarifa yoyote, haisaidii chochote. Ni lazima hao sasa tuwashirikishe kikamilifu. Na inawezekana sisi kama taasisi za binafsi watu wakatuelewa zaidi, kwa sababu mara nyingi watu wanafikiri kwamba swala likitoka kwa serikalini au halmashauri ni kama amri, unaona? Lakini sisi tuko tayari kukaa nao, tukazungumza nao, tukashirikisha na sisi wenzetu wote, tukafanya kama aina fulani ya mazungumzo au semina, kongamano. Tunaweza. Na hata wao wenyewe wale nani hawa wenye masoko wanaweza wakagharamia vitu fulani. Hawawezi kushindwa kununua fire extinguisher za kwao.
Kweli.
Sisi wakishanunua, sisi tunakuja kuwasaidia kuonyesha namna zinaweza kutumika.
Kuzitumia.
Watajua kuna fire na blanket, kuna fire blanket kwa mfano blanket. Blanket tu. Mtu ukizima kama mama pale jikoni, unaweza ukachukua ukaziba hivi.
Ukafunika.
Kwisha moto unakatika. Kuna fireball, kuna mpira tu hivi ambao hata mtoto mdogo, hata mtu mwingine ukimwelekeza anaweza akachukua ule moto akarusha pale. Unalipuka kama ukipata moto unalipuka kama bomu. Basi moto umekwisha. Ni vitu ambavyo vinawezekana vyote hivi.
Nashukuru sana mkurugenzi wa taasisi ya maafa, majanga na uokoaji SUKOS Foundation, anaitwa Selemani Kova, kamanda mstaafu wa kanda maalum ya Dar es Salaam. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na TBC Kio. Usiende mbali na runinga yako.